Stahili asubuhi ya leo. Thank you, Jesus. We worship you, Lord. Kaa nasi. Msaada wetu ni wewe tu Baba. We worship you, Lord.
Haleluya, haleluya, haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, tunakuja mbele zako asubuhi hii ya leo tukitaka kuliinua na kulihimidi jina lako takatifu, ni kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Tunakushukuru ni kwa sababu umekuwa pamoja nasi muda huu wote tangu Jumapili. Mungu wetu, umetuongoza na umetulinda na umetuopoa na huyo muovu shetani. Na ndiposa asubuhi ya leo tunakuja kukuambia ni asanti Mungu wetu. Tunakupenda Mungu wetu na tunajua ulitupenda mbeleni, na ndiposa ukatupatia mwana wako wa pekee, na ili akafe msalabani ni kwa sababu ya dhambi zetu. Pokea sifa zetu, shukurani zetu asubuhi hii ya leo. Na kwa sababu wewe Mungu ni mtakatifu wa watakatifu, tunataka kukiri dhambi zetu na makosa asubuhi ya leo. Mambo yote ambayo tumetenda kinyume na mapenzi yako wewe Mungu wa mbinguni, tunaomba msamaha wa dhambi asubuhi kama hii ya leo Jehova, na ili ukatusafishe tukawa safi mbele ya macho yako Mungu. Asanti Mungu wetu, ni kwa sababu neno lako linasema maombi ya wenye dhambi ni kelele masikioni mwako Baba. Ndiposa asubuhi ya leo tumekataa kukupigia makelele. Tusafishe na utuoshe na damu ya mwana wako Yesu Kristo, na ili tukaweze kukubalika mbele zako na mbele za kiti chako cha enzi. Tunakuja mbele zako kukuambia ni asanti Mungu wetu. Ni asanti kwa vile ambavyo umetembea pamoja nasi, umetuvisha, umetupatia chakula, umetuongoza na wema na fadhili zako.
Tunasema ni asanti ewe Mungu wetu wa mbinguni. Asubuhi ya leo, mfalme wa ajabu, tumekuja mbele zako kama tumejawa na mahitaji kila mmoja wetu, wewe Mungu wa mbinguni. Asubuhi ya leo Baba wetu uliye mbinguni, tunaomba ukaweze kukutana pamoja nasi. Kutana na wazee walio katika hiki kikao katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu, tunakuomba hata wamama walio katika kikao hiki ukaweze kuwatembelea na kuwatendea mema, ni kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Kutana hata na wanalika, Mungu wa mbinguni, na ukawatembelea. Tunaomba ya kwamba tunapoendelea na hii ibada, Roho wako Mtakatifu atashuka na kutawala katika jina la Yesu Kristo ya Mungu. Na tunaomba ya kwamba hakuna mtu ambaye ataonekana ila wewe na utukufu wako ndiye ambaye utaonekana katika jina la mwana wako Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Tunaombea wanapotutazama hata katika mitandao tofauti tofauti, na haswa TV ya UTV, Jehova Mungu wa mbinguni, wanapotutazama hata wao kawakumbuke katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Wanapotafsiriwa, hata wale wanatafsiriwa kwa lugha ya ishara ambao hawawezi wakasikia sauti kama hii ambao ninaomba nayo. Ninaomba Mungu wa mbinguni unapotubariki na hata wao ukawabariki katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asubuhi ya leo tunakabidhi kanisa hili letu mikononi mwako, tukijua ya kwamba umetupatia wachungaji. Baba wa mbinguni, wakati kama huu ukaonelea ni vyema tukue na wachungaji wawili, Reverend PK na Reverend Pauline. Tunawazungushia damu ya mwana wako Yesu Kristo kila mmoja wao, tukiomba Roho Mtakatifu akaweza kuwa juu yao hata wanapohudumu katika hii parokia ya Bahati, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, na ili utukufu wako ukajidhihirisha katika hii kikao katika jina la Yesu Kristo. Na kwa sababu Mungu wetu tunajua hupendi dhambi, tunaomba ya kwamba ukashusha roho wote wa kutenda dhambi katika hii kanisa, katika hii parokia, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na tunamwalika Roho wake Mtakatifu akaweze kutawala na kushuka katika jina la Yesu Kristo, ili tutakapotoka katika ibada hii tutaenenda tukisema ya kwamba tumekuhisi, tumekusikia na ya kwamba umebadilisha maisha ya kila mmoja wetu. Uinuliwe na uhimidiwe, ni kwa sababu wewe ni Mungu. Tunakabidhi nchi yetu mikononi mwako wewe Mungu wa mbinguni. Hata wakati kama huu kuna kiangazi, tunakunyenyekea Mungu wetu wa mbinguni ukaweze kushusha mvua wa baraka katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, na ili mimea na wanadamu na hata wanyama wakaweze kuendelea Mungu wa mbinguni kukua hai. Shusha mvua ya baraka katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hata tunaendelea kuombea viongozi wetu, tukikumbuka rais wetu Mungu Baba uliyetupea, tunaomba ukamuongoza na Roho wako Mtakatifu, na ili wakati wanapoongea Mungu wa mbinguni wakaongozwa na Roho wako Mtakatifu. Wewe Mungu wa mbinguni, tunashusha roho wote mbaya ambao unashuka katika nchi yetu, roho wa confusion. We want to rise against you in the mighty name of Jesus Christ, Jehovah God, because you know you gave us leaders and that is final. Our Father and our God, we want to lay down any spirit that is rising up in the mighty name of Jesus Christ. That our Father and our God, you will lead us in the mighty name of Jesus Christ. That our economy will rise up, oh God, our Father. We rise against any principality of darkness that is raising up itself, oh God, with a stronghold. We raise against you in the mighty name of Jesus Christ, oh God. And we pray for the Spirit of the living God to take charge over each and every corner of this land. We know Kenya is a blessed land, oh God. And what you have blessed, there is no one that can curse. Lord God Almighty, may you come down and reign in Kenya in the mighty name of Jesus Christ. Tunaombea walio wagonjwa, ewe Mungu wa mbinguni kawaponye. Ni kwa sababu uko na nguvu na uko na uweza katika jina la Yesu Kristo. Walio kubwa na mahitaji mengi asubuhi kama ya leo, tunawakabidhi mikononi mwako wewe Mungu Baba, na ili ukawatembelee na wakahisi nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Wewe Mungu, tunakabidhi ibada hii mikononi mwako. Tunapoendelea tunaomba Roho wako akashuke, hata ibada itakayofuata tamalaki na utawale katika jina la Yesu Kristo. Tunajua kuna nguvu za shetani ambaye anatembea akitafuta ni nani atakayeangamiza, lakini kama vile ambavyo Mungu wetu umetupatia nguvu na mamlaka, Tunataka kumkemea katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, tukimwambia hana nguvu na hana mamlaka na hata hana uwezo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Roho wa Mungu kashuke, Roho wa Mungu katawale. Ni kwa sababu tunaomba haya yote katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, tusamee makosa yetu kama sisi tunawasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuopoe na huyo muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina, amina, amina.